Asalamu alaikum wazee wangu, ndugu zangu, katika siku ngumu zinakuwa siku ambazo unapokewa na watu ambao wewe unastahili kuwapokea. Kwa mila na desturi zetu Afrika, wazee wanapokewa na vijana, lakini kwa umaalum mlionifanyia leo ni deni zito. Sijawahi kupata mapokezi mazito kutoka kwa wazee wangu kama siku ya leo. Deni hili pia ninalo kwa wanachama na washabiki wote wa Yanga nchi nzima, kwa jinsi nilivyofanya kazi kule, lakini kwa mapokezi niliyoona uwanjani juzi kwenye mechi yetu, lakini na kwenye mitandao na salamu mbalimbali, maana yake nina deni kwa Home of Champions Dar es Salaam Young Africans. Deni zito. Deni hili halina budi kulipwa kwa nguvu, halina budi kulipwa kwa kufanya kazi kwa kujitoa sana, kwa mapenzi, lakini kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa klabu ambayo labda wengi hasa vijana wanahabari wenzangu nilianza kucheza hapa. Ni miaka mingi sijaingia, lakini nazijua korido za undani zote. Nimepanda juu vyumba vya wachezaji. Tulikuwa na kocha wetu wa Young Kids anaitwa marehemu Tarzan Kesi, ndiye alianza kunifundisha mimi mpira kwenye uwanja huu Kaunda. Kwa hiyo nimerudi kweli kweli nyumbani. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kina Ali Malilo, Anwar Awadhi, Maalim Saleh, Romario, ndio tulikuwa timu yetu hapa tukiwa vijana wadogo. Kwa hiyo nimerudi sehemu ambayo imenikuza, na mnafahamu wazazi wangu licha ya kucheza hapa bado ni wanachama wa klabu hii, na mimi kurudi hapa ni fahari kwamba narudi kufanya kazi katika klabu ambayo ilinilea na ndio klabu ya maisha yangu. Hii ndio klabu ya maisha yangu. Kuna mahali lazima niliteleza kiungwana kabisa na kutoka kwenye moyo wangu. Pale nilipoteleza wazee wangu, mimi ni bado mdogo, bado kijana, naombeni msamaha wa dhati kabisa.
Umesamehewa 7 mara 70.
Lazima kuna mahali tu niliteleza kwa namna yoyote ile, na mnichukulie kuteleza kwangu labda ndio ilikuwa majaliwa mimi kuja kufanya kazi kwa mabingwa wa kihistoria wa nchi hii, Young Africans. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa na mimi siku zote, na niwaarifu tu, kesho tutafanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi yetu na Nigeria, na tutafanya promotion kubwa. Tunaamini tunakwenda sio tu kushinda Jumapili, lakini kushinda kwa margin ambayo mechi itakuwa imemalizikia Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga umejipanga. Kwa hiyo kesho tutakutana nyinyi, tutazungumza mikakati lakini na maandalizi mazima kuelekea mchezo dhidi ya Nigeria, na tutakuja na slogan nzito ambayo itaamsha kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi na washabiki. Tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kusupport Young Africans, lakini muendelee kuelezea ukweli wa Tanzania juu ya klabu hii kubwa. Jana nilikuwa nawaambia rafiki zangu, mechi ya mwisho ya kimashindano kwenye Champions League, baba yangu au baba zangu Sande Manara na Kitwana Manara walicheza dhidi ya timu ya Nigeria Enugu Rangers mwaka 1975. Na mimi mechi ya kwanza ya kimashindano ya Champions League nikiwa msemaji na kuja kusema dhidi ya timu ya Nigeria. Unaiona hiyo connection hapo?
Kwa hiyo uelewe kwamba hili jambo Mungu alilitengenezea mpango huo na tutakwenda kushinda inshallah. Tukutane kesho. Asanteni sana. Tazungumza na wazee wangu, watanielekeza la kufanya, na nadhani Bumbuli baada hapa tutawaruhusu ndugu zetu wanahabari na hata kikao cha ndani, hata ndugu zangu hapa walinzi, ili angalau tuendelee kuipeleka mbele Young Africans. Mwananchi, nikisema we are Yanga tunaitikia mnaikumbuka ile nimeshaisahau. We are Yanga tunaitikia home of champions. We are Yanga, home of champions. We are Yanga, home of champions. Asante sana ndugu yangu Bumbuli, naendelea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa ndugu yangu huyu toka nimefika, na naomba ushirikiano huu uendelee. Ananipa ushirikiano mkubwa sana wa kikazi. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki inshallah, tutafanya kazi vizuri inshallah. Asanteni sana.
Asante sana wanahabari. Mwenyekiti, tumuage tuwaage ndugu zetu huko, tufanyie dua dogo au kama una mawili.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.